Jeshi la polisi mkoani Mara limetoa onyo kali kwa vyama mbalimbali vya siasa mkoani humo kufanya kampeni za kistaarabu na kwa mujibu wa sheria katika wakati huu wa kampeni, na vile itakavyokwenda kinyume na taratibu zilizowekwa na jeshi hilo hawatasitwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Tupate taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Philip Kalangi ameyasema hayo mbele ya wanahabari manispaa ya Musoma mkoani Mara, ambapo amesema jeshi hilo halitavumilia vitendo vyovyote vitakavyoonekana kwenda kinyume na taratibu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mara tunatoa tahadhari kwa wananchi wote na vyama vyote vya siasa kuzingatia sheria zinazowaongoza, hasa ikiwemo sheria ya vyama vya siasa na miongozo mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ili kuhakikisha kwamba katika kipindi chote cha kampeni hadi uchaguzi mkuu kila mmoja wetu ajiepushe na vitendo vyote vyenye mwelekeo wa uvunjifu wa sheria.
Katika hatua nyingine, Kamanda Kalangi ametoa onyo kwa vyama vyote vya siasa vyenye vikundi vya ulinzi na kusema kuwa vikundi hivyo vinapaswa kuvunjwa kutokana na kuchukua majukumu ya jeshi la polisi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mara tunatoa onyo kwa vyama vyote vyenye vikundi vya ulinzi vyenye mwelekeo wa kijeshi kuvunja kabisa vikundi hivyo mara moja, kwani vikundi hivyo vimekuwa vikiingilia majukumu ya jeshi la polisi, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Vikundi hivyo vinafahamika sana, ikiwa ni pamoja na Red Brigade, Green Guard, Blue Guard na vingine ambavyo havina majina.
Hata hivyo, wagombea wote katika ngazi ya ubunge na udiwani hapa mkoani Mara wametakiwa kuelimisha wafuasi wao kutii sheria wakati wote wa kampeni, huku wakiongeza kuwa jeshi hilo limejipanga vizuri kwa wakati huu kuhakikisha kampeni na uchaguzi unafanyika kwa amani. Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.